J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa sababu mwongozo ndio unaodai. Kama ni Simba ndio alifanya hayo, aondolewe kwa mjibu wa kanuni na sheria. Sawa? Kwa hiyo tuache sehemu, tufike sehemu sheria ifanye kazi yake. Masuala ya busara yaache, yatatuharibia mfumo au yatatuvurugia njia. Kwa hiyo ligi yetu haiwezi kuja kuwa bora vile ambavyo tunataka kama kuna watu ambao waliopo pale hawapo kutekeleza ilani tuliyoiweka. Ndio maana sisi wanayanga tumesema hatuko tayari kushiriki mchezo huu, kama alivyosema mwenzetu wa awali Machi 8, hayuko tayari kushiriki Machi 8 mchezo nambari 184 mpaka ashughulikiwe mtu aliyewanyima haki yao ya kufanya mazoezi. Na sisi ndo nataka tusimame hapo mpaka tumjue mbaya ni nani, ndio tuko tayari kucheza na Simba. Kwa hiyo logic yetu ni moja tu. Logic yetu ni moja tu. Ni nani alisababisha Machi 8 mchezo usifanyike? Kama mmeshamjua, nini, hatua gani imechukuliwa, ili iwe fundisho kwa watu wengine. Tuache kuendesha mpira kimazoea, tuache kuendesha mpira kwa busara, tuache kuendesha mpira kwa kufahamiana. Turudi kwenye sheria zinataka nini za mpira, kwa sababu masaa machache yaliyotumika kuengua ule mchezo ndio tunataka tujue. Hakuna sheria ambayo inaruhusu masaa machache kuahirisha mchezo bila sababu ya msingi. Sababu zilizoainishwa na FIFA wote tunazitambua. Ni sababu kuu ngapi? Tatu. Sitapenda sana kurudia, nadhani Bwana Chris Mwana Jandulo nishazungumzia ile. Unakumbuka? Nishaelezea zile sababu kuu tatu ambazo zinaweza zikapelekea mchezo kwa muda wa hata sekunde tu mchezo usiendelee na ukavunjika na ukapangiwa tarehe nyingine. Sasa watuambie bodi ya ligi, masaa yale machache ni kitu gani kilipelekea mchezo kuahirishwa?
Kwa hiyo umesema hilo pia, umekazia hapo. Sasa ikitokea labda bodi ameamua kufanya kile ambacho Yanga mnakihitaji, kwa hiyo mnaniambia moja kwa moja mnaingiza timu.
Yes, sisi tumesema na tumeweka wazi kwamba endapo mwenyekiti wa bodi ya ligi akatolewa, nani CEO wake akatoka, umenielewa?
Zungumza hilo, je, mtakuwa mpo tayari?
Yes, tuko tayari, hatuna shida, hatuna shida.
Ndio nyewe mnamwogopa Mpanzu kweli?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati wanasema hivi, kuna msemo unasema kidole kimoja kivunji, kidole kimoja kivunji chawa, sio? Kama kidole kimoja kivunji chawa, tunarudi hivi. Unadhani kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize, Khalid Aucho, kina Duke Abuya, kina Israel Mwenda, kina Diarra na wengine ambao sijawataja, na wengine sijawataja, kweli wakaanza kumwogopa Mpanzu? Unaona ina make sense? Yaani mtu na akili zako timamu unakaa unafikiria propaganda kwamba eti Yanga inamuogopa Mpanzu. Unaona inaleta maana? Machi 8 Mpanzu alikuwepo hakuwepo?
Machi
Machi 8 Mpanzu alikuwepo hakuwepo?
alikuwepo.
Kama Mpanzu Machi 8 alikuwepo, kilichomfanya asije uwanjani ni nini? Tukapima uwezo, kama huyu mchezaji mmoja ana uwezo kuwashinda wachezaji wote wa Yanga. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Mpanzu, umenielewa? Mpanzu huyu wa Simba na Max Nzengeli nani bora?
Mpanzu?
Na Max Nzengeli nani bora?
Hapo sasa nikuulize wewe.
Brother, namba ina hukumu. Mpanzu na Clement Mzize nani bora? Pacome na Mpanzu nani bora?
Wote.
Yaani huyu Mpanzu wafanye labda wawe 30, unampata Clement Mzize mmoja tu. Huyu Mpanzu wafanye wawe 50, unampata Max Nzengeli mmoja tu. Huyu Mpanzu wafanye wawe 200, Pacome Zouzoua mmoja.
Hafu leo unakuja na propaganda isiyo na miguu, isiyokuwa na kichwa, wala hata ufahamu, useme eti Yanga tunamuogopa Mpanzu. Brother, mimi nakwambia hivyo hivi, sio dharau, sio kejeli. Mimi kama Uchebe Yanga, hata nikicheza nikisema ni mkabe Mpanzu, Mpanzu si kitu chochote.
Kabisa.
Mpanzu sio kitu chochote, le ni parachichi ambalo limewekwa sokoni.
Hadi wewe Uchebe kweli umkabe Mpanzu?
Brother, Mpanzu mimi namuita parachichi.
Kwa nini parachichi?
Mmenielewa? Hana kitu chochote, ni parachichi likioza lina faida?
Lina.
Halina. Nataka nikwambie, nikuthibitishie, ile ni parachichi lilochangamka liko Simba. Mpanzu kwenye mechi ya RS Berkane ameonyesha nini Mpanzu? Dakika 80 alizocheza uwanjani, Mpanzu ameonyesha nini? Nakuuliza, ameonyesha nini? Ni zero. Mpanzu haitoshi, amecheza na Singida Black Stars nje ndani. Mpanzu ameofa kitu gani kwa Simba? Tuanzie game ya hapa nani? KMC Dar es Salaam. Mpanzu ameofa nini? Na waulizeni, Mpanzu ameofa nini?
Sasa masuala ya kimichezo hayo.
So masuala ya kimchezo, kuna wakati kwamba hawa ndugu zetu, na mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Unajua kukaa kuanza kusikiliza Simba propaganda zao haina utofauti kupiga stori na mlevi. Umenielewa? Yaani kuanza kukaa sehemu kuanza kuwasikiliza Simba propaganda zao haina utofauti umekaa kwenye klabu cha pombe kusikiliza mlevi stori zake. Hazina miguu wala kichwa. Umenielewa? Hazina miguu wala kichwa. Machi 8 Mpanzu alikuwepo. Leo unakuja na propaganda Yanga sio wanamgomea, wanashinikiza bodi ya ligi na TFF waondolewe eti ndo walete timu. Simba sisi sio kitu. Simba sisi kama dozi tu. Mgonjwa akiandikiwa dozi yako ni 1 mara 3, lazima aitumie. Afuate maagizo ya daktari. Kwa Simba anafuata maagizo ya Yanga kwa namna yoyote ile, iwe jua iwe mvua. Simba ni wa kusikiliza kwa Yanga. Hana jeuri yeyote, hawezi kufurukuta mbele ya Yanga. Kwa mtu anayekaa na propaganda za kwamba Yanga inamuogopa Mpanzu, inatakiwa achunguzwe, inawezekana akili yake na shida. Anahitaji vipimo vya kina, ubongo wake una shida gani huyu mtu? Aidha katoka kupiga pombe za machicha, kaja kwenye kamera na kulopoka kwamba Yanga inamuogopa Mpanzu. Inatakiwa mimi kama Uchebe Yanga nawaambieni, huyo mtu aliyotoa hiyo propaganda akapimwe akili. Akapimwe akili. Hayuko sawa, ana shida. Huwezi ukatoka kwenye klabu yenye misingi ya mpira ukaja na propaganda ya namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa. Yaani leo hii Yanga tuseme National Al Ahly hawezi kuja kucheza na Yanga eti anamuogopa Clement Mzize au anamuogopa Pacome Zouzoua. Uko sawa?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.